Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika awamu nyingine ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tupo katika kipindi cha 13. Ahlan wa sahlan Sheikh wetu, karibu.
Marhaba.
Naam, tueleze katika alama kubwa zilizosalia za kiyama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuliangazia alama kubwa za kiyama na zimesalia alama tatu inshallah, na tutakuwa tumemaliza msimu huu inshallah, na tutaingia msimu mpya tuzungumzie juu ya ahwali ya siku ya kiyama na uzito na khairi pia ambayo itakayopatikana siku ya kiyama kwa waja wema waliokuwa watiifu kwa Mola wao.
Naam.
Ama alama zilizosalia ni tatu inshallah. Alama ya kwanza ambayo iliyosalia ambayo bado hatujaangazia ni jua kutoka magharibi kuchomoka. Na tunajua kila siku jua yachomoka kutoka upande wa mashariki, lakini katika alama za kiyama itafika siku watu wakiamka asubuhi wakipambaukiwa, jua litachomoka kutoka upande wa magharibi. Na hii ni moja katika alama kubwa za kiyama na itatokezea kwa dalili ya Qur'ani na Sunna. Alama nyingine iliyosalia ni khuruju dabba. Dabba ni aina ya mnyama anayetembea juu ya ardhi. Hatuna sifa zake wala hatujui sehemu gani atatoka. Baadhi ya ulama wamesema atatoka katika mji mtukufu wa Makka, ila hakuna dalili sahihi. Lakini hii ni alama miongoni mwa alama ya kiyama kwamba ataibuka na atatokezea. Tutakuja kumwangazia pia. Miongoni mwa alama za kiyama ya mwisho ni watu kukusanywa, kuletwa pamoja. Yaani watu kutoka sehemu tofauti tofauti wote watakusanywa walete sehemu moja, na sehemu hiyo watakutanishwa watu, na baadaye kiyama itatokezea sehemu kama hiyo. Kwa hivyo hizi ndo alama tatu. Ni moto ambaye itakaisukuma watu. Sasa hizi tunaona katika mji wa Los Angeles kuna moto unasukuma watu watoke katika miji yao, sehemu yao, yawafanya watoke pale walipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba kutakuwa na moto itatoka upande wa mashariki. Katika hadithi nyingine akaeleza upande wa mashariki wa Maka na Madina, akaeleza itatoka sehemu gani, nchi gani, ni Yemen. Bali katika hadithi nyingine akafafanua zaidi kwamba ni moto itatoka katika sehemu inayojulikana kama Adan. Na Adan ni mji maarufu uliokuwa Yemen, ambapo hapo moto itatoka na kusukuma watu mpaka waende katika ardh al-mahshar, sehemu ambapo itatokezea hashr, sehemu ambapo watu watakapokusanywa, nayo ni ardhi Sham. Na hii ni alama ya mwisho ya kiyama, katika miongoni mwa alama kubwa za kiyama ambayo tutakayoangazia katika msimu huu inshallah.
Naam, naomba tufafanulie kuhusiana na hii alama kubwa ya jua kutoka magharibi.
Allah subhanahu wa ta'ala ameangazia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema kama ilivyokuja katika sura Al-An'am. Allah wauliza wale ambao wanamuasi na wanamkufuru, mwasubiri nini nyinyi? Mbona hamutaki kujirekebisha? Ni nini kinachowafanya musiwe katika sirata al-mustaqim? Mwangoja nini? Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'du ayati rabbik. Allah asema wanasubiri nini hawa? Wasubiri Mwenyezi Mungu amtume malaika kwenye ardhi ndio wapate kuwa waumini na waja wema, ama wanisubiri mimi niwakujie, ama wasubiri alama zangu nzito nzito kubwa kubwa ziwafikie? Basi Allah akafafanua zaidi juu ya hii alama akasema, yawma yati ba'du ayati rabbik, na siku alama hizi kubwa kubwa zitakapokuja, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, hakuna imani itakayomfaa mtu. Mtu siku hiyo akisema mimi kuanzia leo mimi nimekubali, nimeamini, baada hiyo alama kubwa kubwa kuonekana, basi imani yake haitamfaa wala haikubaliki. Allah asema lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira, na kama mtu hakuwa na uwezo wa kuchuma khairi na kunufaika na imani yake, haizi kunufaika baada hiyo alama itakayotokezea. Na ulama wamefafanua alama hii anayokusudia Mwenyezi Mungu ni gani. Ulama wakasema, akiwemo Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, asema dhalika hina tatlu'u ash-shamsu min maghribiha, alama anayokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ambayo jua itachomoka kutoka sehemu ya magharibi. Siku hiyo watu wote watataka kuwa waumini. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha asema, la taqumu saa hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha fa idha tala'at faraaha an-nasu amanu ajma'un. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, La taqumu saa, kiyama hakitakisimama, hata tatlu'u shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoke kutoka upande wa magharibi. Kila siku jua toka upande wa mashariki lachomoka, lakini watu wakiamka asubuhi wataona jua imetoka kutoka upande wa magharibi.
Naam.
Na jambo hili faidha talaat, na pindi ikichomoka kutoka upande wa magharibi, faraaha nnas, watu wakiona, amanu ajma'in, wote watakuwa na imani, waamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu ni mweza. Siku hiyo ndo wataamua kuwa waumini, watamke shahada, watake kushikamana na sirata almustaqim. Lakini asema Rasul sallallahu alaihi wasallam haitawafaa, bali Allah subhanahu wa ta'ala asema la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, imani haitamfaa mtu siku hiyo, maadamu kabla hiyo alama haijatokezea hujaamini, basi baada ya alama hii kutokezea imani yako haitakufaa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, aliwauliza masahaba akauliza, atadruna aina tadhhabu hadhihi shams, mwajua hii jua laenda wapi kila siku? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema wallahi hatujui, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajua. Qala ar-rasul, akasema sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al-arsh, jua hii laenda laenda mpaka mwisho linaenda sehemu yake ambapo huenda ukatulia, nayo ni chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakhiru sajida, na jua hilo linakuwa ni lenye kumsujudia Mwenyezi Mungu. Fala tazalu kadhalik hatta yuqalu laha irtafi'i irji'i min haythu ji't, itakuwa katika hali hiyo jua la msujudia Mwenyezi Mungu mpaka itakapofika wakati wa kupambukia watu asubuhi, Mwenyezi Mungu atapatia jua mwelekeo, rudi kule ulipotoka. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fatarji'u fatusbihu tali'atan min matli'iha, na jua litarudi na litachomoka pale kawaida yake inapochomoka. Thumma tajri hatta tantahi ila mustaqarriha tahta al-arsh, na itaendelea mpaka mwisho tazama, na itaenda chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatakhiru sajidatan, na itakuwa ni yenye kusujudia, na wala tazalu kadhalik, na hii ndio itakuwa ndio jua ilivyo mwenendo wake, na hivyo ndio ilivyo hali yake mpaka itafika siku irtafi'i yuqalu laha, nyanyuka ile jua. Kisha jua litapewa amri, itaambiwa irtafi'i, nyanyuka kutoka sujudu uliokuwa katika hali ya kusujudu, asbihi tali'atan min maghribik, lakini leo usirudi kule unapotoka kawaida, toka kutoka upande wa magharibi. Fatusbihu tali'atan min maghribiha, na siku hiyo jua itatoka kutoka upande wa magharibi kwa mara ya kwanza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema siku hiyo ndo siku ambayo watu watamtubia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hatakubali tauba yao wala hatakubali imani yao. Naam.
Naam, tueleze kwa mtazamo, kuna mafungamano gani baina ya jua kutoka magharibi na tauba?
Jua kuchomoka kutoka upande wa magharibi na tauba yamefungamana, na dalili ipo katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl, wale waliomkosea mchana yuko tayari kuwasamehe ikifika jioni, na wale waliomkosea usiku, asubuhi ikifika Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwasamehe. Hakuna haja ya kungojea mwaka mzima. Asubuhi ikifika Mwenyezi Mungu atakubali toba yao. Hatta tatlua shamsu min maghribiha, na hii ndo hali itakuwa mpaka jua itakapotoka kutoka magharibi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha ja'ala bil maghribi baban, kwa upande wa magharibi west, Mwenyezi Mungu amejalia kuna mlango mkubwa. Ardhuhu masiratu 70 ama litaubati la yughlaqu ma lam tatlu' ash-shams min qibalihi. Allah ameweka mlango ambao umefungua uko wazi kwa upande wa magharibi, na masiri yake mtu kutembea kutoka mlango huo upande mmoja mpaka upande mwingine yachukua takriban miaka 70. Mlango huo uko wazi kwa mtu yoyote anayetaka kumrudia Mwenyezi Mungu apitie, lakini itafika siku mlango huo utakapofungwa, na ni siku jua itatoka kutoka sehemu hiyo, siku hiyo toba itafungwa. Bali mtu asifikiria kwamba toba inayokusudiwa ni imani, watu kusilimu na kuingia katika imani. Sikizeni maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullah, asema Idha anshaa alkafiru imanan yawma idh la yuqbalu minhu, siku hiyo mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu akisema mimi nimeamini kuanzia leo ni katika miongoni mwa waumini, asema haikubaliwi. Fa amma man kana mu'minan, lakini yule ambaye alikuwa na imani kabla jua haijachomoka kutoka upande wa magharibi, qala fa in kana muslihan fi amalihi fahuwa bi khairin adhim, akiwa ni mja alikuwa katika sirata almustaqim na alikuwa katika njia iliyonyoka, basi ana khairi nyingi atakayopata siku hiyo. Wa in kana mukhallitan, ikiwa yeye amechanganyisha maovu na mema na bado ni mu'min, fa ahdatha taubatan hina idh, siku hiyo akaamua amiwacha kuchanganyisha hii khairi na shari, wacha niache, leo nimeamua niwe katika sirata almustaqim kwa ukamilifu. Qala hina idhin lam tuqbal minhu tauba, na yeye pia tauba yake haikubaliwi. Sasa toba inayokusudiwa hapa si kwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu, bali hata wale pia waliomaasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kwamba hali hizi mbili tauba ya mtu kubaliwa, awe mu'min, awe ni kafir, awe ni asi, awe ni salih, awe ni talih. Jambo la kwanza kabla mauti haijakufikia, na jambo la pili kabla jua halijaibuka kutoka upande wa magharibi.
Magharibi.
Naam.
Naam, shukran jazila kwa kutupatia dondoo na ukamili wa kuhusiana na swala la jua. Bado nukta mbili inshallah tutaweza kuzigusia baada ya mapumziko.
Naam.
Naam, tunachukua mapumziko machache ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Usiende mbali, ndio msimu huu unaaga. Naam, karibuni tena katika awamu ya pili ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tulikuwa tunagusia kuhusiana na swala la jua. Pengine Sheikh, tuelezee nini hikma ya jua hili kutoka upande wa magharibi?
Hikma ulama ametaja ni mbili. Hikma ya kwanza ataja Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, asema inma kana tulu'u ash-shams min maghribiha min alamati as-sa'a lianna hadhihi ash-shamsa min ayati Allah lam yataghayyar majraha mundhu khalaqaha Allah ta'ala hatta ya'ti amru Allah. Katika hikma ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala toka aiumbe hii jua haijawahi kubadilika mwenendo wake. Ardhi hii mara kuna mvua, mara kuna ukame, mwezi mara kwa mdogo kwa mkubwa, bahari mara yasongea mbele ikienda nyuma, lakini jua haijawahi kubadilika. Kila siku yatoka, nidhamu ni ile ile, mashariki magharibi, mashariki magharibi. Sasa sema Sheikh, hii nidhamu lazima ibadilike. Fa idha taghayyara nidhamuha dalla dhalika ala anna alalam qad adhana bilharabi wazawal. Siku jua ikitoka magharibi na hali imebadilika, maadamu jua imebadilika, basi dunia imeisha. Ndio maana watu watakuwa tayari kumtubia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio jambo moja pekee yake ambayo haijabadilika. Hikma ya pili ulama wanasema ni kwa sababu ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipompatia challenge mfalme wa zama hizo Numrud, aliposema mimi nahuisha na nafisha, akawa ni mwenye kusema basi Nabillahi Ibrahim akasema kama wewe umeamua kumuua na huyu kumwacha alihukumu ya kifo, basi Mola wangu hutoa jua kutoka mashariki, leto kutoka magharibi ichomoke. Fabuhita alladhi kafara. Allah asema fa inna Allah yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghribi fabuhita alladhi kafara. Akaambia wewe ukiwa jiona kwamba ndio Mungu, basi Mola wangu kila siku jua huamrisha ichomoke kutoka mashariki na itue magharibi, wewe fanya kinyume chake, itoe kutoka magharibi ishuke. Sasa baadhi ya watu wakasema pia Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo, ndio maana hajafanya mpaka sasa. Sasa hii ni kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafika siku ataitoa kutoka magharibi. Hata waliokuwa na hoja, wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu hawezi wasiwe na hoja, ili hali Mwenyezi Mungu tunajua weweza, inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Kadir.
Naam.
Twende moja kwa moja katika nukta zilizosalia ambapo ni adaba.
Naam. Adaba ni mmoja katika wanyama ambaye hatujaelezwa sifa zake, na adaba ni miongoni mwa alama za Kiyama. Ametajwa katika Qur'ani na ametajwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameangazia kiumbe hiki katika Qur'ani, adaba.
Allah subhanahu wa ta'ala angazia katika Suratu An-Naml, Mwenyezi Mungu asema wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Allah asema na siku haki itakapoibuka, waqa'a alqawl, na kauli hii imefasiriwa kwamba pindi ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na adhabu na huja itakapotokezea, akhrajna lahum dabba, Allah sema tutamtoa huyu kiumbe daba, mnyama, min al-ardi, hatoki mbinguni, kutoka ardhi hii, na huyu atakuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza, tukalimuhum, atakuwa ni wenye kuwasemesha, na atakuwa ni wenye kuwasemesha anna nnasa kanu biayatina la yuqinun. Sasa huyu mnyama atakuwa akiwasemesha watu.
Tufafanulie huyu mnyama atakuwa anawasemesha nini watu?
Ulama wametaja mambo matatu. Jambo la kwanza, aya yenyewe inatueleza kanu biayatina la yuqinun, kwamba watu walikuwa hawana yaqini, bali wanashaka na aya za Mwenyezi Mungu. Katika kazi au katika maneno atakayokizungumza atakuwa ni wenye kubainisha uhaki wa dini ya Kiislamu na upotofu wa dini zilizosalia zisizokuwa dini ya Kiislamu. Na jambo la tatu, atakuwa ni wenye kuwasemesha watu, kuashiria watu wewe ni mu'min na wewe ni kafir. Sasa mtu atajijua kama ni mtu wa peponi, mtu wa motoni akiwa katika ardhi siku hiyo.
Naam, tupatie sifa zake maalum ambazo zimetajwa.
Hakuna hadithi sahihi zilizopokewa kwamba yuko sifa aina fulani au yafanana na kiumbe fulani au rangi yake au ukubwa wake. Sifa tunajua tu ni mnyama ambaye anayekuja ni mwenye kuzungumza na atakuwa ni mwenye kuleta hoja juu ya watu na kuweza kuwabainisha watu na kuwazungumzisha watu na kueleza kwamba nyinyi ni waumini, nyinyi ni makafiri, na pia anakuwa ni mwenye kuwawekea alama kuna kazi nyingine atakayofanya baada hapo.
Naomba utueleze ni kazi gani ambayo atakuwa anafanya mnyama huyu.
Kando na kubainisha na kueleza kwamba haya mnayoyafanya ni makosa, na kueleza kwamba nyinyi mlikuwa na shaka na Mwenyezi Mungu, na kueleza kwamba dini ya Kiislamu ndio dini ya haki, dini hizi nyingine ni dini zilizokuwa ni dini za upotofu. Kando na hayo, atakuwa ni mwenye kuweka alama na kuambia kwamba wewe ni mu'min na wewe ni kafir, na atakuwa ni mwenye kuwapatia watu alama na kuwabandika kwa pua zao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takhruju dabba fatasimu nnasa ala kharatimihim thumma yu'ammaruna fikum hatta yashtari ar-rajulu ad-dabba fayuqal mimman ishtaraita fayaqulu min ar-rajuli al-mukhtam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, takhruju dabba, na huyu dabba atakuwa ni mwenye kuibuka. Akiebuka, fatasimu nnas, atakuwa ni wenye kuwekea watu alama, ala kharatimihim, kwenye pua zao. Sasa huu daba atakuwa ni mwenye kumbandika mtu alama, huu ni mu'min na huu ni kafir. Sasa hakuna haja kuulizana maswali, hakuna haja kujua huyu enda msikitini, tayari kwa uso wake ashawekewa alama, huu ni mu'min, huu ni kafir. Na hii ndo kazi atakayokuja kufanya huyu daba, na ni miongoni mwa alama kubwa za Kiyama.
Naam, naomba utufahamishe ataibuka lini mnyama huyu.
Ulama wamebainisha wakati atakapoibuka. Ataibuka akhir zaman, na ni miongoni mwa alama kubwa za Kiyama, bali alama za mwisho mwisho. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna awwala al-ayati khurujan tulu'i ash-shams min maghribiha wa khuruju ad-dabbati 'ala an-nasi duha wa ayyuhuma ma kanat qabla sahibatiha fal-ukhra 'ala ithriha qariban. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, miongoni mwa alama kubwa kubwa za Kiyama, ya kwanza yenye kuonesha kwamba dunia sasa kila mmoja ataamini kwamba kiyama ipo. Alama zingine zitatokezea, alama za kiyama, Dajjal, Nabillahi Isa, lakini bado watu watakuwa hawana yakini kwamba kiyama itakuja. Lakini alama ya kwanza yenye kuhakikishia watu na kila mtu atajisalimisha na kukubali kwamba kiyama kipo ni jua pindi itakapochomoka kutoka magharibi. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa khuruju dabati ala nas, kisha huyu kiumbe atakuwa ni mwenye kutoka kuja kwa watu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa ayyuhuma ma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala ithriha qariban, kati ya hii mbili itakayotangulia basi nyingine ni kufuata. Hadithi hii tupata faida kwamba jua pindi itakapochomoka kutoka upande wa magharibi imefungamana na huyu kiumbe kuibuka kwenye ardhi. Alama hizi mbili zimefungamana, bali ulama wanasema itatokezea siku moja, siku jua ikitoka kutoka magharibi na ikifika wakati wa dhuha kabla dhuhuri, Huyo mnyama ataibuka. Sasa alama hizi mbili kubwa zitatokezea siku moja. Al-Imam al-Hakim asema alladhi yadhhar anna tulu' ash-shamsi yasbiqu khuruj ad-dabba thumma takhruju ad-dabba fi dhalika al-yawm au alladhi yaqrubu minhu. Asema jua siku itakapotoka au itakapochomoka kutoka magharibi, siku hiyo hiyo daba atatoka, ataibuka huyu mnyama au huyu kiumbe, au siku inayofuata. Asema kwa nini? Kwa nini kwa mpangilio hizi mbili zimeletwa pamoja, ima siku hiyo hiyo ama siku tofauti ya siku moja? Asema mpangilio huu ni hikma ya Mwenyezi Mungu aliyotaka, na hikma yenyewe asema wal hikmatu fi dhalik ana inda tulu'i shamsi min al-maghrib yughlaqu babu tauba, jua itakapochomoka kutoka upande wa magharibi, mlango wa toba ishafungwa. Hakuna mtu hali yake itabadilika. Kama haukuwa na imani kabla hapo, huwi na imani baada hapo. Madamu mlango wa toba ishabadilika, basi hikma Mwenyezi Mungu ni kwamba fatakhruju dabba, sasa hapo huyu mnyama ataibuka kuja kumweka alama, kila mtu ajijue yuko wapi. Qala fatakhruju dabba tumayizu almu'minu min alkafir takmilan lilmaqsud min ighlaqi babi tauba, ili kuthibitisha kwamba tauba ya mtu haikubaliki. Mtu anashaka, je, nimekubaliwa sijakubaliwa? Mlango wa toba umefungwa. Huyu mnyama yuwakuja kupiga mhuri kwenye pua za watu kumwambia wewe huna fursa, mlango umefungwa. Ni kama ambaye sasa kando na jumla jua, kila mtu anashaka jua inapochomoka kutoka magharibi, bali inakuwa yakini kila mmoja yuambiwa hali yake moja moja vile ilivyo. Naam.
Naam, tuelezee kuhusu alama kubwa ya mwisho ambayo ni kule kukusanya watu na moto.
Alama ya mwisho miongoni mwa alama kubwa za Kiyama ni moto ambayo itakaibuka kutoka nchi ya Yaman na yasukuma watu ili watu wakusanyike sehemu moja. Na hii ndo alama ya mwisho kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa ibn Usaid radhiyallahu anhu asema ittala'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natadhakar faqala sallallahu alaihi wasallam ma tadhakarun qalu ya Rasul Allah nadhkuru as-sa'a. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema siku moja tulikuwa tumekaa kando tuzungumza, Ar-Rasul akawa ni mwenye kutokezea, akatuona tuna mazungumzo, akauliza mazungumzo juu ya nini? Akasema ya Rasul Allah, sisi tuzungumza juu ya kiyama na uzito wa kiyama. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaeleza innaha lan taqum hatta taruna qablaha 10 ayat, kiyama hakitasimama mpaka muone alama hizi 10. Akataja fadhakara ad-dukhan wad-dajjal wad-dabba wa tulu'i shamsi min maghribiha wa nuzul Isa ibn Maryam alayhi salam wa Yajuj wa Majuj wa thalathatu khusuf khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab wa akhiru dhalik narun takhruju min al-yaman tatrudu an-nas ila mahsharihim. Na mwisho hiyo katika alama hizo za kiyama, sema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni moto ambayo itakuwa ni yenye kusukuma watu, na moto huu itaanza katika nchi ya Yaman.
Je, tumetajiwa ni mji gani hususan ambayo utaweza kupata moto huu?
Tumetajia kwamba nchi ni Yaman, lakini ahadithi zimepokewa sahihi yenye kutufafanulia ni mji gani moto huo utaanza. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru dhalika narun takhruju min qa'ri adin turahilu nnas. Na alama mwisho ya kiyama ni moto inayotoka kutoka Adan. Kwa hivyo tushajua nchi, na hadithi nyingine imetufafanulia zaidi ikatueleza ni mji gani, na ni mji wa Adan. Moto utaanza hapo na itakuwa ni yenye kuenea. Sasa watu watakuwa wakikimbia na moto wazidi kuenea. Sasa watu wanakimbia, kumbe hii moto ya wasukuma watu waende sehemu fulani. Kwa hivyo watu wana khiari mbili, ima ubakie uchomeke ama usongee, na kila wakisongea moto inawakusanya waelekee sehemu fulani.
Moto huu utakuwa unasukuma watu kuelekea wapi hasa?
Ahadithi sahihi imepokea kutueleza kwamba ni Sham, na Asham ni nchi kadhaa zilizoletwa kwa pamoja hujulikana kama Sham. Ni Palestine, ni Suria, ni Lubnan, ni Urdun, Jordan, kadhalika baadhi ya ardhi iliyokuwa Saudia kama Tabuk. Hii sehemu yote hujulikana kama Sham. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, hahuna tuhsharun, hahuna tuhsharun, hahuna tuhsharun thalathan.
Kisha akasema Ibn Abi Bakir radhiyallahu anhu asema tulimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekeza mkono wake kwa upande wa Sham. Ar-Rasul aliyoashiria kwa mkono huko, lakini ahadithi zingine zimekuja kufafanua kwa maneno yake. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, sayasiru al-amru ila an takunu junudan mujannada, jundun bisham wa jundun bil Yaman wa jundun bil Iraq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kiyama kitakapokaribia watu watakuwa chini ya majeshi. Kutakuwa na jeshi iliyokuwa Yaman, kutakuwa na jeshi iliyokuwa Iraq, kutakuwa na jeshi iliyokuwa Sham. Sahabi mmoja ajulikana kama Ibn Hawala alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushajua kwamba mwisho kutakuwa na makundi hizi tatu. E ya Rasulallah, khirli ya Rasulallah in adraktu dhalik, nichagulie katika hizi jeshi tatu nijiunge na kundi gani? Umetaja Yaman, umetaja Sham na umetaja Iraq. Ar-Rasul akamwambia alaika bisham, alaika bisham, jiunge na kundi lililokuwa Sham. Fa inna khiratullahi min ardi yajtabi ilaiha khairatahu min ibadi, katika ardhi bora ni hiyo Sham, na waja bora wote Mwenyezi Mungu atawachagulia huko Sham. Fa amma in abaitum fa alaykum biyamanikum, ikiwa basi hamna khiari, mmeshindwa na Sham, basi angalau mubakia Yaman. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa inna Allaha tawakkala liya bishami wa ahli, Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kuangalia waliokuwa Sham na nchi ya Sham na wenyeji wa Sham. Sasa Palestine, Suria, Lubnan, hao wote wako chini ya macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba moto hii ikisukuma watu, watu watakuwa wakisukumwa na watu wanaelekezwa katika ardhi ya Sham ili wapate kukusanyika sehemu hiyo kwa pamoja.
Tukitamatisha nukta zetu katika msimu huu, pengine utueleze hali ya watu itakuwa vipi katika muda kama huu?
Hali itakuwa ni nzito, na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia tueleza katika hadith, yuhsharu nnasu ala thalathi taraiq, raghibin wa rahibin wa ithnanin ala ba'irin wa thalatha wa arba'a wa ashara. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema watu wakielekezwa huko Sham, kuna wengine wataenda kwa sababu wataka kwenda, wamejua fadhila ya Sham na wamechukua wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ibn Hawala, ikiwa hamna budi wewe kimbilia Sham. Sasa wengine watakimbilia Sham kwa mapenzi na kwa wasia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa raghba, wana raghba nayo. Na wengine watakimbia rahibin, wengine watakimbia kwa sababu ya hofu, wataelekea Sham. Na wengine watakuwa ni wenye kupanda juu ya ngamia wakiwa wawili, watano, wasaba, wanane, 10. Sasa ulama wakaulizana, vipi ngamia moja itabeba watu 10? Wakasema la, kwa sababu watu watembea watakuwa wakibadilishana. Sasa wengine watakuwa juu ya kipandio, wengine watakuwa wenyewe wakimbilia kwa hamu waliokuwa nayo na hiyo sehemu, wengine kwa sababu ya hofu ya moto na fitan. Sasa watu wote watakusanywa waletwe pamoja katika ardhi Sham, na hapo watu watakuwa wanajiandaa kusubiri tarumbeta kupulizwa na kiyama kusimama. Lakini kabla kiyama haijasimama, kuna tukio muhimu itatokezea na tutaangazia katika msimu unaokuja insha Allah.
Naam, shukran za dhati Sheikh wetu kwa kuweza kutuelimisha na kutupatia manufaa katika kipindi hiki cha leo. Allah akujaze kheri na akuzidishie katika ilmu ili uweze kupata manufaa fi dunya wal akhirah inshallah.
Amin. Jazakallahu khair.
Naam, kwa hayo machache yaliyokuwa mengi kuhusiana na alama hizi kubwa za kiyama, hatuna budi katika msimu huu kuweza kubwaga nanga katika sehemu hii yetu ya leo. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo kwa niaba ya kikosi kizima kikiongozwa na kapteni wetu Muhammad Samo Bura. Mie nachukua fursa kama hii kuwashukuru nyinyi wote mlioweza kusikiliza, kufuatilia na kupata elimu hii yenye manufaa. Kabla sijadondoka, nikupe maneno ya kalamu yangu. Utaharibikiwa na utu endapo takumbatia utukutu. Dunia ikupeleke mbio mtutu, rudi kwa Rahmani na ibada madhubutu. Kukinai rahma za Allah kamwe sithubutu. Maasalam.